RGCM, yani maskani ya Mungu na watu wake, iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Jumatano ibada ni kuanzia saa 10 kamili jioni. Jumamosi ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Jumapili ibada ya kwanza ni saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 10 kamili kuendelea. Kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, shukia kituo cha Mbezi Mwisho, panda daladala inayokuelekeza Goba, shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544.
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
Hutafungwa akili yako.
Hutafungwa tena.
Touch.
Guso.
Touch.
Guso.
Karibu sana katika huduma ya RGCM, yani maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi wamefunguliwa na kuponywa.
Kichwa cha somo kinasema Bwana atatenda kazi naye ni nani atakayezuia?
God is going to work, and who is going to stop?
Kitabu cha Isaya sura ya 43 ule mstari wa 13 nitasoma. Biblia inasema, maana tangu siku ya leo, rudia nyuma yangu, sema maana tangu siku ya leo mimi ndiye, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu.
Verse 43.
Nami nitatenda kazi, naye ni nani awezaye kuzuia? Rudia nyuma yangu, nami nitatenda kazi, naye ni nani awezaye kuzuia? Baada ya ibada hii kuna watu Mungu ataenda kutenda kazi pamoja na ninyi na hakuna atakayeweza kuzuia. Ukisoma Marko sura ya 16 mstari ule wa 20,
In the book of Mark chapter 16,
nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao.
in the Bible say, and they went out and preached everywhere, the Lord working with them.
Ni baada ya ibada hii kuna watu wataenda kutenda kazi pamoja na Bwana.
After this service, some people will go to work.
Kuna vitu vitatu hapa kwenye hii mistari miwili.
There are 3 points.
Kwenye hii mistari kuna vitu vitatu. Moja, kuna kufanya kazi ya Mungu.
One, working the work of God.
Unaweza ukajikuta unafanya kazi ya Mungu,
You can find yourself working the work of God,
ama sio kazi ya Mungu, unaweza kujikuta unafanya hata kazi yako.
or you can find yourself doing your own work.
Ukiifanya kimwenyewe wewe unaifanya.
You do it on your own and you move on.
Lakini jambo la pili, kuna kufanya kazi na Mungu.
But the second is working with God.
Inawezekana kabisa ukafanya kazi ya Mungu lakini usifanye pamoja na Mungu.
It's possible that you're working the work of God, but you're not doing it with God.
Unaweza ukaanza kazi lakini Mungu hajaenda na wewe.
You can start a work, but God has not started with you.
Musa aligundua akasema, kwenye hii safari uso wako usipoenda na sisi hatutatoka hapa.
Moses doesn't move.
Tafsiri yake ni nini? Kuna kufanya kazi ya Mungu moja,
This means there is work, the work of God.
ama kuna kufanya kazi zako unazozifanya moja, na kuna kufanya kazi pamoja na Mungu.
Or you must know God has given from.
Unaweza ukaanza biashara unaoifanya wewe,
You can start a business that you do on your own, but still God has not joined you.
lakini bado Bwana hajaamua kufanya kazi na wewe. Unaweza ukaanza huduma kawa unafanya, lakini bado Bwana hajaamua kufanya kazi na wewe.
You can start a ministry, you are doing it, but still God has not decided to work with you.
Unaweza kuanzisha biashara, lakini bado Bwana hajaamua kufanya kazi na wewe.
You can start a business, but still God has not decided to work with you.
Sasa ninachotaka nikuonyeshe kwenye mistari hii, kuna kufanya kazi, iwe ni kazi ya Mungu, iwe ni kazi zako mwenyewe, iwe ni biashara yako, iwe ni kazi ya Mungu, haijalishi, lakini ukajikuta unafanya, hicho ni kitu kingine.
What I want to show you these verses, there is this aspect of working, be it the work of God, be it your personal work, be it your own business, be it the work of God, regardless. But you can find yourself working. That is one thing.
Lakini kuna kufanya kazi pamoja na Bwana.
But there is also working with God.
Wale mitume, maandiko yanasema
So those disciples, the Bible is saying,
Bwana akawa akifanya kazi pamoja nao.
God was working with them.
Moja kati ya kitu nataka nikuhakikishieni kwamba baada ya hapa kuna vitu kama utanielewa vizuri leo, Mungu ataenda kufanya kazi pamoja na wewe. Na Mungu akifanya kazi pamoja na wewe, lazima utapita kirahisi mahali ambapo mambo yanapita kigumu katika jina la Yesu. Kama Mungu akifanya kazi pamoja na wewe huwezi kushindwa.
If God is working with you, you cannot fail.
Ukifanya pamoja na Bwana
When you work with the Lord, you will see easiness in working.
utaona wepesi wa kile unachokifanya. Ukifanya pamoja na Bwana utaona jicho la Mungu likikuatamia na kukufanyia njia mahali ambapo unatamani afanye njia.
When you do with the Lord, you will see the eye of God going with you and creating a way for you.
Ni siku ya leo kwa wale wanaoamini wataona sasa wanaingia kufanya kazi, si tu wao wenyewe, kufanya kazi pamoja na Bwana.
It's today. For those who believe, they will see now they get the
Lakini jambo la tatu, hii ni tafsiri ya wazi kwa mistari hii, Mungu anaweza pia kufanya kazi na watu.
Lord.
Mungu anaweza kupita ofisini kwako kama sehemu ya yeye kujidhihirisha.
God can work with your office for him to manifest himself.
Kama ni duka unauza, anakuwa anafanya kazi pamoja na wewe.
If you have a shop, God will be working with you.
Wale wanaokuja kwa ajili ya kutafuta chuma ulete, wanakuja wanakutana na kuna nguvu inashindana nao, kuna kitu kinashindana nao. Wanajiuliza huyu dada uchawi wake ni nini? Na baadaye utashangaa wanaanza kuita mchawi, si kwa sababu ni mchawi, ni kwa sababu Bwana anafanya kazi pamoja na wewe.
When the wizards come,
Biblia inasema mitume wakaenda wakahubiri Injili na Bwana akiwa pamoja nao, akifanya kazi pamoja nao. Mimi natamani mtu yote aliyeingia hapa anayenielewa siku ya leo, anapoondoka kwenye ibada hii asiondoke kama mtu wa kawaida, aondoke mtu atakayeenda kufanya kazi pamoja na Bwana.
amen.
Kina Petro walifanya kazi ya kuchosha usiku kucha.
Peter worked all night long.
Wanakaba huku, wanakaba huku, wanakaba huku.
They were trying to catch fish here and there, here and there.
Lakini usiku amekutana na Yesu.
But the day they encountered Jesus, and he told them, take down the net.
Akawaambia shusheni nyavu. Akasema kwa neno lako. Hii ndio maana ya kufanya kazi pamoja na Bwana.
This is what it means working together with the Lord.
Nyavu ni ile ile, lakini mwanzo haikukupa samaki, but sasa kama unafanya kazi pamoja naye utashusha, hata kama sio majira ya kuvua utavua.
The net is the same. Initially it could not work, but now, even if not out of season,
Kwa sababu wakati Yesu anawaambia kina Petro washushe nyavu, haukuwa wakati wa uvuvi.
Jesus told them, take down the net. That was the time to fish.
Wale watu wanaovua wanajua kabisa kuvua ni usiku wa manane.
Those people knew fishing is done at midnight.
Lakini Yesu anakuja katikati mchana, tena wameshavua nyavu zao wameziweka pembeni. Mungu akaniambia kuna watu wengi wamekata tamaa juu ya kazi zao, wamekata tamaa juu ya utumishi wao kwa sababu sifanyi kazi pamoja nao.
God has told me some people have given up about their ministry, have given up about their life, because God said, I'm not working with them.
Hey, huduma hizi ni rahisi sana kama Mungu anafanya kazi pamoja na wewe.
This ministry is very simple. God work with you.
Maisha ni mepesi sana kama Mungu anafanya kazi pamoja na wewe.
Life is simple if God is working with you.
Mungu akifanya kazi pamoja na wewe atakuwa anatoa milango. Unashangaa milango inatokea, hujui inapotoka, lakini inakuja tu. Huwezi kulala njaa kama Mungu anafanya kazi pamoja na wewe.
You cannot starve if God works with you.
Jesus Christ. Hujasoma maneno ya Mungu, anasema yatazameni maua ya kondeni, hayafanyi kazi, hayasokoti, lakini Bwana huyalisha, Bwana huyavisha. Tafsiri yake nini? Bwana hufanya kazi pamoja na watu.
That means God work with men.
Ni tafsiri ya wazi.
It's open interpretation.
Mungu anaweza kufanya kazi pamoja na watu.
God can work with men.
Hata kama unapika vitumbua vya kwako vikawa ni kielelezo katikati ya watu.
Even if you are preparing pancakes, yours will be illustration.
Kwa sababu gani? Bwana ameamua kufanya kazi pamoja na wewe.
Because God,
Ndio mahali watakuja wakuloge, wanakutana kuna walinzi kwenye nyumba yako, maana unafanya kazi pamoja na Bwana.
this, amen, amen,
Watakuja wakuzuie, wanakuta Mungu amesimama na kulinda. Hatimaye utaanza kusikia wanasema yule ni mchawi, yule mama ni mchawi.
amen,
Viwango ninavyoruka mimi sio viwango vya kawaida, ninafanya kazi pamoja na Bwana.
amen.
Ninasikia raha sana, maana tangu leo Bwana amesema atatenda kazi, naye ni nani atakaye zuia? Ni mtumishi, nimekaa karibu na waganga wa kienyeji, waangalie tangu leo.
They are stopping me.
Sijui ukoo wetu ni wachawi.
I don't know.
Ngoja nikupe siri, kuna ufunguo wa kutenda kazi pamoja na Bwana.
They are waiting. There's a key to work with the Lord.
My God, my Lord.
And
Pia kesema Bwana atatenda kazi,
the Lord will work.
naye ni nani atakayezuia?
And who will stop?
Sema hivyo mpaka viringe vyao vitingishike.
Bwana atatenda kazi, nani atazuia?
Ina makoni ya setaya haikoni ya masata. Na kazi za Mungu ni za viwango.
Huduma za Mungu ni za viwango. Uchumi wa Mungu ni wa viwango. Bwana akupe viwango vyake.
Amen.
Bwana akupe viwango vyake.
Amen.
Bwana akupe hatua zake.
Amen.
Bwana atatenda kazi, naye ni nani atakaye zuia?
Amen. Amen. Amen.
Ni kweli unafundisha, unaamini kwamba anafundisha na wewe?
It's true you teach. Do you believe he teaches with you?
Mimi hapa nilipo naweza kudhibitisha nafanya kazi pamoja na.
Where I am, I can confirm
Ongea polepole, sema Bwana atatenda kazi, naye ni nani atakayezuia?
the Lord will walk. And who is going to stop?
Mungu anajua kabisa kuna wanaotokea kutaka kuzuia.
God knows there are people who can come to stop.
Wa kwanza anakuwa ni shetani mwenyewe.
And the first is Satan himself.
Kazi yake ni kupindisha mapito ya Bwana yaliyonyooka.
The work is to pervert the straight path forward.
Anakataa, anasema huyu hawezi, hawezi, hawezi.
It's rejecting. He said,
Akiolewa atakuwa na ndoa ya baraka sana.
this one cannot. If she marries a blessed marriage.
Mimi nataka nikuletea habari njema, Bwana atatenda kazi, utaolewa, tuone nani atazuia katika jina la Yesu. Akiwa na hela ataringa.
They say, if you have money, you'll be proud.
Mabembe anasema akiwa na hela ataringa.
If you have money, you'll be proud.
Kwa hiyo tunamzuia asiwe na hela kwa sababu nataka nikwambie neno moja, tangu siku ya leo Bwana atatenda kazi, tuone nani atakayezuia.
So we stop. We stop. I tell you one word. From today, God will work. Let's see who's going to stop.
Sema amina kama unanielewa. Anasema huduma yake ikitanuka atapata raha.
Amen. Oh, if his ministry.
Wewe hujasoma maandiko, anasema ya kwamba ni katika ufalme huu ni raha tupu, katika ufalme huu ni amani, katika ufalme wa Mungu ni haki, amani na utaua, katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Alama tano anazozingatia Mungu ili kufanya kazi na mtu.
5 signs that God,
Ukiwa na hizi alama tano utafanya kazi pamoja na Mungu.
if you have these 5 marks, God will work with you.
Kitu cha kwanza kitakachosababisha Mungu afanye kazi na wewe
The first thing that will cause God to work with you
ni alama ya kumpenda Mungu.
is the mark.
Warumi sura ya 8 ule mstari wa 29, nisaidie kusoma.
Nasi twajua ya kuwa hakika katika mambo yote
Nasi twajua hakika katika mambo yote
Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao
Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao.
katika kuwapatia mema.
Sijui kama umesikia hapo.
Have you heard that?
Alama ya kwanza ambayo lazima uwe nayo ukitaka kufanya kazi na Mungu ni kumpenda.
The first mark that you have in order to work with God is loving God.
Biblia inasema nasi twajua katika mambo yote
The Bible says, and we know that all things
Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao.
God worked together with those who love him.
Alafu anasema katika kuwarithisha mema yote.
And it says, in making them to inherit all good.
Mungu afanye kazi na wewe kwa sababu tu unaomba,
God does not work with you because you pray, just because you fast, because of anything.
kwa sababu tu umefunga, kwa sababu ya kitu chochote. Anasema twajua.
He says, we know.
Paulo anaposema twajua, that means it is a principle.
When Apostle Paul says we know, ndio kumaanisha ni kanuni.
Hajasema najua. Anaposema twajua, that means it is highly divine principle. Ni kanuni ya kimungu, tunajua.
Anaposema, when he says we know, that is kanuni ya Mungu.
Kwa hiyo Mungu hawezi kufanya kazi na watu ambao hawampendi.
So God does not work with the people who do not love him.
So ukitaka Mungu afanye kazi pamoja na wewe,
If you want God to work with you,
alama ya kwanza ambayo lazima uwe nayo, uhakikishe unampenda Mungu.
the first mark that you have, make sure you love God.
Na uwe na uhakika Mungu anakudai upendo.
And be sure God demands love from you.
Anasema kwa maana jinsi hii
He says,
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee.
God so loved the world that he gave his only begotten Son.
Lakini mahali pengine anasema pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
In other place he says, love your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength.
Hapo ulipo, deni pekee ulilonalo kwa Mungu
Where you are, the only debt you have towards God is you loving him.
ni wewe kumpenda. Na nafikiri unajua kumpenda Mungu sio kusema.
And I think you know, loving God is not speaking.
Anasema watu, mtu akinipenda atazishika amri zangu.
He says, if someone loves me, he will keep my commandments.
Mtu akinipenda atanicha mimi, fearing.
If one loves me, will fear me.
Kuna hali ya kumcha Mungu inakaa ndani yako.
There is a situation of fearing God inside of somebody.
Kuna hali ya kumwogopa.
The situation of being afraid of God.
Utamwalikaje Mungu aje afanye kazi pamoja na wewe ofisini kwako?
Work with you in your office.
Alama ya kwanza ni alama ya upendo
And the first is the mark of love, or the mark of fearing God.
ama alama ya kumcha. Unajikuta kupitia ofisi yako unamuogopa Mungu.
You see, through your office, you fear God.
Umenisikia?
Do you hear this?
Unajua ukimwogopa Mungu kupitia ofisi yako haitakuwa sababu ya wewe kutokwenda kanisani.
When you fear God through your office, that to be ready to fear him, To stop wickedness, to live the life of fearing God,
Kubali kumcha Mungu, kuacha maovu, Yaani kuishi maisha ya utauwa, maisha ya hofu, kumwogopa Mungu.
to be afraid of God.
Ni rahisi sana ukasema namuogopa Mungu, lakini matendo ndio yanathibitisha are you really fearing God or what?
Very simple to say you are fearing God, but your action.
Namba 2, ukitaka kufanya kazi pamoja na Mungu
Second, do you want to walk together with God?
lazima uwe na kitu kinachoitwa alama ya imani.
You must have what you call the mark of faith.
Ili Mungu afanye kazi na mtu,
In order for God to work with somebody,
lazima huyu mtu afike qualification ya pili ambayo awe na kitu kinachoitwa imani.
this man must have a second qualification of having faith.
Si unajua maandiko yanasema katika Waebrania,
The Bible says in the book of Hebrews, because without faith, it's impossible to please God.
maana pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Mimi hapa naongea na wafanyabiashara.
I'm talking here with business people.
Mimi hapa naongea na wafanyakazi.
I'm talking to civil servants.
Mimi naongea na watu wanaojiuliza mbona Mungu anisaidii?
I work with people.
Yaani ukisema tu Mungu akusaidii, maana yake unatakiwa unisikilize sana sasa hivi.
I talk with people saying, God does not help me.
Mbona nimemuomba sana, kuna vitu hajafanya.
I've asked a lot, nothing.
Sikiliza, twajua moja, Mungu hufanya kazi na wale wampendao.
But we know God works with those who love him.
So kigezo namba 1 cha Mungu kujifunua kwako,
So the first criteria for God to reveal to you,
atende kazi pamoja na wewe, ni lazima
to work with you, is a must. It's a must.
umpende na hakikishe umempenda.
You love him. And let him, he must confirm that you love him.
Kama unabisha, kamuulize Petro, atakwambia.
If you don't believe in this, ask Peter.
Petro wakati Yesu anataka kumpa kanisa alimuuliza mara 3,
When Jesus went to give Peter church, he asked him 3 times, do you love me?
kweli unanipenda? Ndio Bwana wajua.
Yes, you know.
Kweli unanipenda?
Peter, do you love me?
Ndio Bwana wajua.
Yes.
Kweli wanipenda?
Do you love me?
Ndio Bwana wajua.
Yes, you know.
Ndipo akamwambia lisha
And that's why he said, feed my sheep.
kondoo zangu. Hivi kweli Mungu anaweza kukuamini kwa namna unavyompenda akakufanya milionea wewe?
You know, the way you love him, can God, trust you to make you a billionaire?
Au ndio utakuwa unaua watu?
Or you'll be killing people.
Twajua Mungu katika yote hufanya kazi na wale wampendao.
In all, we know that God works with those who love him.
Moja.
One.
Mbili, hawezi kufanya kazi na watu ambao hawana imani wala hawaamini imani wali.
Second, God cannot work with the people without faith, those who don't believe in faith.
Na nikwambie tu wazi, mtumishi, niombeni niwe na imani kubwa.
Let me tell you openly. Our evangelist asked me, pray for me to have great faith.
Biblia haikutaki uwe na imani kubwa.
The Bible does not like you to have great faith.
Biblia inakutaka uwe na imani kama chembe ya haradali.
The Bible want you to have a faith like a mustard seed.
Biblia inasema ya kwamba
The Bible says,
mkiwa na imani kama chembe ya haradali,
if you have faith like the seed of a mustard tree,
tauambia mlima huu
you will tell this mountain to get uprooted, to be tossed in the sea, and it will obey you.
ukajitupe bahari, na utawatii, utaenda. Wewe imani kubwa unaotaka ukafanye nini?
So what do you want great faith for? Things here.
Hata Ibrahimu mwenyewe matendo aliyoyatenda mbele za Mungu akahesabiwa kama baba wa imani.
Even Abraham, the actions before God, it was counted as the father of faith.
Hakuhamisha milima.
He never moved the mountains.
Kitu cha kwanza kikubwa alikifanya ni kukubali tu kuitii sauti ya Mungu.
The first what he did was to agree to obey the voice of God.
Yaani Mungu anamwambia Ibrahimu, nenda kwenye nchi nitakayokuonyesha.
God is telling
Hajiulizi ulizi maswali, anasema nitaenda. Kuna watu hapa, ili imani zenu ziweze kufanya kazi, inawapasa kujifunza utii tu.
Abraham, get out. He never asked. For you, for your first work, you have to learn obedience.
Akaja akaisikia tena, mtoe mwanao, akasema nitatii kama nilivyosikia mwanzo.
He only heard, take your son.
Akaenda akamtoa.
Just I heard before, took the son.
Mungu akasema kweli nimeamini unanipenda.
And God said, yes, truly now I know.
Huyo ni mtu wa kwanza Ibrahimu na imani na Mungu hutenda kazi pamoja naye.
This is the first man, Abraham, and the works with God.
Kama bado hujanielewa, kamuulize mwanamke aliyetokwa na damu, atakwambia.
You can go and check with the woman the issue of blood.
Hakuna jambo kubwa alilolifanya.
Nothing great that he did.
Yeye alichofanya alisema hivi, nitajipenyeza.
What he did was saying, I will squeeze my way in.
Najua kuna waliomzunguka wakamshikashika, lakini na mimi nitapenya kama wanavyopenya wengine
I know there are people surrounding him, but I will penetrate until where I reach Jesus, and I will hold the hem of his garment.
mpaka Yesu alipo. Alafu nitaenda nitashika vazi la pindo lake. Alafu akaenda akapenya.
And he went there.
Yeye akasema sitaki mazungumzo naye, sitaki maelezo naye, kazi yangu mimi ni kupenya penya mpaka alipo.
He said, I don't like discussing with him. I don't like talk to him. My job is to penetrate, penetrate, penetrate where he is.
Na akapenya mpaka akamkuta Yesu.
And he penetrated where Jesus was.
Alafu akashika pindo la vazi Yesu.
And he held the hem of the garment.
Saa ile ile damu ikakatika.
The very moment the flow of blood stopped.
Simple. Alichokishinda huyu mwanamke ni aibu.
Simple, what he won was that shame.
Nenda kwa mwanamke Mkananayo.
Look at the Canaanite woman.
Nimeleta mtoto wangu hajaponywa.
I bring my daughter is not healed.
Kazunguka na Yesu miji na miji, vijiji na vijiji,
She went round across cities and towns and villages, is seeking for help.
anatafuta msaada. Yesu akamwambia chakula cha watoto hatuwezi kumpa mbwa.
And Jesus said, the food of children, you can't give it to dogs.
Simple. Alichokishinda huyu mwanamke ni makwazo.
What this woman managed was,
Akamwambia Mungu, hata mbwa, Yesu, hata mbwa wanakula barazani kwako.
and
Tafsiri nyingine, alishinda makwazo akaonekana kama mwenye imani.
this woman overcame offenses. What she said was, even dogs feed from their master's remnants. Only that.
Sasa wewe unakwazika na vitu vidogo tu.
But you are offended by small, small things.
Hii ni tafsiri ya kwamba una matatizo ya imani.
That means you have a problem in your faith.
Unashinda makwazo.
Can you overcome offenses?
Kiwango chako cha kushinda makwazo kina define imani ulionayo.
Is your level of overcoming offenses define your faith?
Mimi naumiaga haraka.
You know, I'm easily offended.
Moyo wangu unaumiaga haraka.
My heart is easily broken.
Tafsiri yake ni kwamba una shida hata ya kiimani.
That means you have a problem in your faith.
Sema asante Bwana Yesu kwa siku ya leo. Asante kwa kunileta hapa. Ninakuomba uende ukafanye kazi pamoja na mimi. Sema tena, Bwana Yesu, ninaomba uende ukafanye kazi pamoja na mimi. Funika macho yako hadi kule mwisho, inua mikono yako. Watu wananifuatilia kwa njia online, rudia kwa imani, sema Bwana Yesu, ninaomba unisamehe. Nikisema sina dhambi, Baba, najidanganya, wala kweli haimo ndani yangu. Ninaomba unisamehe leo.
Naomba unisamehe.
Natubia uovu wangu, natubia dhambi yangu.
Natubia uovu wangu. Natubia dhambi yangu.
Tangu sasa nakubali kuokoka.
Tangu sasa Nakubali kuokoka.
Yesu awe Bwana na Mwokozi na kiongozi wa maisha yangu.
Yesu we Bwana na Mwokozi na kiongozi
Kila nguvu ambayo imesimama kwenye maisha yako kuonea, kukandamiza na kukufunga, na ikataa kwa jina la Yesu. Mizimu na miungu. My God. We mauti, toka mauti. Nashangaa huyu mama kuwepo mpaka sasa, alitakiwa awe ameshakufa. Piga, piga, piga. Yaani huyu kuwepo mpaka sasa ni muujiza. Niangalie macho yangu. Mungu anakata vifungo vyote. Come in the name of Jesus Christ. Mshukuru Mungu sana wewe kuwa hai mpaka leo, kwa sababu ulitakiwa umeshakufa. Hivi tunavyoongea sasa, ulipaswa uwe umeshakufa. Unajua nini nimekupata?
Ndi
Umepatwa na nini?
nilitoka Mererani, nilikaa pale mtaani. Mara ya kwanza kuna mdada mmoja alinitoa jino, nikaenda polisi, nikaenda kuchukua P3, nikawa nimemsamehe bure. Mara ya pili alinikata na panga hapa na huku.
Panga.
Mdogo wangu alikuja kunichukua kutoka Mererani mpaka sasa hivi nilishona hapa
Umeshona nyuzi ngapi?
nyuzi nyingi tu.
Do you see this woman here? She's a definition of God saving people's life.
Hallelujah.
Kwani we ni nani?
Kwa nini mmeenda kumloga huyu mwanamke?
He, asiwe na mafanikio. Kwani yeye ni nani?
Amewakosea nini?
Hakuna.
Mnamchukia tu.
Ndio. Kwani we ni nani? Sisi tumemkataza asije, anakuja tu kiherehere, anajitia kiherehere. Eti ndio, kuanzia lini anakufuatilia, anakufuatilia tu.
Mlimkataza asije.
Kila akikufuatilia leo akasema anaamka anakuja.
Anafuatilia wapi?
Tumemkataza, anafuatilia kwenye TV, sijui kwenye nini.
Aha.
Tunamkataza asije.
Pata hizo kamba.
Sasa unaona kuzimu inajua mahali utakapopata msaada, kwa hiyo inafanyeje? Unaitwa nani?
Lilian Kimara.
Unatokea wapi? Umetufuatilia kwenye TV kwa muda gani?
Nina kama wiki mbili, lakini wiki ile iliyopita nilikuwa nikiangalia nikapitiwa na usingizi nikalala.
Aha.
Jumanne ya wiki pia iliyopita nikataka kuangalia nao pia nikawa nimepitiwa na usingizi nikalala. Nikasema leo hata iweje, lazima niamke niende kwenye ibada.
Shuhuda ya kwanza, mara ya kwanza nilipokuja hapa baba, nilikuja mwezi wa 11 mwishoni, na nilikuja na mtoto anaumwa mmoja wa yule pacha uliyemwombea Jumatano iliyopita. Nilikuja naye akiwa anaumwa sana, nikapata bahati ya kukuona baada ya ibada, basi ukatuombea, lakini yule mtoto wangu ulimwombea, ulizungumza na mimi mambo mengi sana, lakini kubwa ilikuwa katika kusamehe, kwa sababu uliona ndani yangu mzigo ambao nilikuwa ninao. Ni kweli nilikuwa nina mzigo sana wa miaka zaidi ya 15 nikiwa nimebeba watu katika kifua changu, na nilikuwa kila nikimwomba Mungu anipe rehema niweze kuacha, nilikuwa nashindwa. Kuna wakati naamka usiku namuomba Mungu kabisa, nasikia watu wako wamejaa maumivu, yani naishi maumivu, na maisha yangu zaidi ya miaka 15 yamekuwa ya maumivu.
Inashindikana.
Lakini toka ile siku nimeongea na wewe na ukanieleza pale juu sana, nakumbuka uliniombea sana. Baada ya kutoka pale nakumbuka niliweza kuachilia from there.
My God.
Ilikuwa Jumapili ya juzi, acha iliyopita, ile ya juzi, tulikusanya mahitaji ya ndugu zetu wa mikoani.
Sawa. Sawa. Ndio.
Nina kakaangu kule mkoani, alikuwa mlevi sana, mlevi, analala huko huko na kazi alishafukuzwa.
Mlevi.
Nikaandika jina lake, nikaleta hapo madhabahuni. Nikapigiwa simu na jirani majuzi, ananiambia sijui kaka yako amepatwa na nini.
Hajui kaka yake amepatwa na nini.
Sasa kwa sababu ni mlevi nikashtuka, nikasema au amempiga huko. Nikamwambia kwani imekuweje? Akasema hataki kunywa pombe.
Hataki kunywa.
Kwanza nikafurahi, nikapiga vigelegele. Akaniambia mbona unafurahi kwa nini? Nikamwambia sasa nisifurahi hivyo alivyokuwa anakunywa pombe, kuoga aogi, analala huko huko. Wewe unafikiri mimi nilikuwa nafurahi? Ukiniambia kakaangu ameacha kunywa pombe nimejisikia furaha sana. Akasema we, sasa kwani kakutwa na nini? Maana yeye ndo maisha yake alishajisajili hivyo. Walimuita siku moja kazini wakamwambia chagua mawili, kuacha kazi, kuacha pombe. Akasema huwezi kuniachisha pombe. Kwa hiyo kazi hutaki? Akasema kazi sitaki, niache mimi nikanywe pombe. Kwa hiyo akawa ameacha kazi, anakunywa pombe, anaenda kufanya vibarua vidogo vidogo, akipata hela anaenda kwenye pombe.
Sawa.
Kwa hiyo siku ile ile alipoacha pombe, na ndio siku ile ile aliitwa kazini.
Shangilia Yesu kwa makofi yako.
Hallelujah. Huduma ya RGCM, yani maskani ya Mungu na watu wake, iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Jumatano ibada ni kuanzia saa 10 kamili jioni. Jumamosi ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Jumapili ibada ya kwanza ni saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 10 kamili kuendelea. Kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, shukia kituo cha Mbezi Mwisho, panda daladala inayokuelekeza Goba, shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544.
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
Hutafungwa akili yako.
Hutafungwa tena.
Touch.
Guso.
Touch.
Guso.
Karibu sana katika huduma ya RGCM, yaani maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi wamefunguliwa na kuponywa.